Naumia sana, naumia sana.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, ni mashabiki wa Simba kutoka hapa KMC Complex. Mtanange umetamatika 2-2. Coastal Union Wagosi wa Kaya nao wanachukua alama moja ndani ya dimba la KMC. Tusikilize wana nini la kuzungumza kutokea mchezo huu. Mambo vipi?
Fresh kabisa. Mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii. Unaona nembo ndio imesemaje?
Kapu la nini? Kapu la magoli VIPB.
Kapu la magoli. Ndio sisi. Sisi tunapokuja kwenye mpira tunakuwa na matokeo aina mbili. Tushinde au tu draw, unaongea kisports, ni mambo ya mchezo. Lakini leo tumecheza mpira mzuri. Ila nalaumu wachezaji wangu. Wamefanya ujinga. Baada ya kuwa tumescore kipindi cha kwanza tumeshatangulia goli mbili, walilizika wakaanza kurelax. Hawakujua kama kuwa hii ni vita. Hii ni vita, wataka point tatu muhimu. Kwa hiyo sisi kutokana na ukubwa wetu kusuluhu kwa goli mbili na hawa Coast, naumia sana ndugu, na naumia mno.
Kwa mnawafunga 5.
Yaani naumia mno. Sisi tumelizika na matokeo yale ya goli mbili, ndio ujinga uliopitika hapo. Ila hii mechi ilikuwa ni yetu kabisa.
Kipindi cha pili mmerudi mko low sana.
Ndio maana nikakueleza hivi, wachezaji wetu wamerelax, ndio maana sisi tukipataga sauti tunaonekana saa nyingine wabaya. Tunaonekana wabaya. Ila relax baada ya kuwa wamepata msingi wa goli mbili, ila kutambua kuna point tatu muhimu. Sababu ile timu ya Coast wale ni watoto wetu sisi. Simba Sports Club ni timu kubwa barani Afrika. Nafikiri unajua, ndio maana sisi popote lipo Simba nasi tupo. Sisi ni kapu la magoli. Tunaona leo zimeingia goli ndogo sana ndugu mtangazaji. Ndio maana naumia mno mno.
2.
Yaani naona kama vile nimefungwa mimi tu. Yaani sio kama ada tumegawana point yote.
Pointi moja.
Hapana, no. No, yaani naona kama nimefungwa mimi. Kwa kitendo kilichotokea leo hii. Kulizika ni kubaya sana kwenye maisha. Hata kwenye soka. Ila hii mechi ilikuwa ni yetu. Tayari tumewapa watani wanaongea ongea. Naona, lakini sisi tunaumia rohoni. Sababu tunakuja hapa tuangalie mpira wetu wa ubaya ubwela, mpira biliani umesharudi, tupate point tatu muhimu, wanakuja wachezaji wana relax. Je, tukiingia tukianza kuongea unasema mnaongea ovyo. Hapana, tunaumia sana sababu tunatoa viingilio vyetu.
Ni kama magoli yote mawili mmepigwa counter attack hivi.
Ndio maana nikasema hivi,
Sasa hiyo ipo upande wa wachezaji au golikipa?
hapana, mimi siwezi kumlaumu Kamala. Kamala ni mchezaji mkubwa sana. Anafanya mambo mengi yule Kamala. Nafikiri hata upande wa pili unamjua kama ni nani. Isipokuwa ni wachezaji walishusha mkali wao, wakacheza kwa relax. Wanakuja kukumbuka tayari shuka asubuhi wakati wameshaliwa sana na mbu. Hiyo ni makosa makubwa sana. Siwezi kumlaumu mtu.
Okay, sawa. Ni kama leo ndo mmevunjiwa ile kitu, mlikuwa mjafungwa toka mmeanza ligi.
Unajua kufungwa kwenye soka ni kitu cha kawaida. Hatujapoteza isipokuwa tumegawana nini? Point. Ila ningefikiri mtangazaji ungesema tumeruhusu goli mbili za kusawazisha, wakati tumeshatangulia. Japo tulikuwa tunaangalia sisi kwamba hii mechi ya leo ni yetu na tulikuwa tunaichukulia Coast ni timu ya kawaida. Sasa unajua timu ya Simba Sports Club ni timu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo kutoa suluhu na watoto, sisi tunavyojua sisi Simba Sports Club na kama kapu la magoli tunaona tumefungwa tu.
Kwa hali hii inaonyesha nini tarehe 19 sasa?
Unajua tarehe 19 wanavyosema huwezi kucheza mpira huu wa leo wa kurelax, unaona kama hivi ligi kuu mpira wa Yanga na Simba ile vita usubutu kama itakuwa hivi, hapana, haiwezi kuwa hivi.
Hebu tuzungumze la leo kwanza.
Kumbuka kwenye kufuzu kuingia kwenye makundi kilichotokea pale Taifa, watu wajiamini wengi wao, na ule Mwarabu ni mbishi. Kwa hiyo tunasema mtani asikaangalie kama sisi tumesuluhu akatuchukulia poa.
Halo.
Akatuchukulia poa. Yeye asubiri.
Okay, ndio neno la mwisho unazungumza vipi?
Mimi nasema kitu kimoja. Mimi ni mwanachama wa Kapu la Magoli na muasisi wa Kapu la Magoli. Nasema vipi? Sisi game ya leo ilikuwa ya kwetu. Sawa eh? Na nimejizatiti toka mwanzo kabla game haijaanza. Nilisema kwa waandishi wa habari kabla na nyinyi, nikasema hapa hata aje Kibwengo tunachukua pointi 3. Lakini kipindi cha pili tumeanza, kipindi cha kwanza tumeanza vizuri, mpaka cha pili nimetoka nje nimehojiwa hapo, nikawaambia hapa hata aje Kibwengo nachukua pointi 3. Ila benchi langu la ufundi, wachezaji wangu wamerelax. Unajua yani hii timu yetu, hii mechi ya leo Simba tulikuwa tunatoka tunashinda ushindi mzuri tu, hata goli 3, hata hizo mbili tu ambazo tulikuwa nazo mkononi.
Usaliti leo.
Lakini mwisho wa siku tukadharau.
Na mchezo unasema siku moja, yani kwamba mchezo kuna draw, kufungwa na draw. Watu wamepambana, lakini mimi Kamara si mlaumu golikipa ambaye ninampenda sana Kamara. Ase ichukue.
Okay, shukrani sana.
Ichukue sana Kamara, nampenda sana.